Sasa Zuchu ana ubaya gani? Zuchu yuko fresh tu, mimi namuona. Sema tu watu kutokana na Nasibu nyuma alitembea na combat kali, ukimwona kama Sepetu kali, ukimwona Zari mkali, ukimwona yule wa Kenya mkali, Mobetto mkali. Sasa tukana Zuchu ajichubui labda isini au sio mweupe au ana mambo ya ajabu ya kizungu sana, kwa sababu Zuchu yeye ndio maana nakwambia kukua kienyeji yule kazi yuko katika
Okay, mzee wewe ni mtu wa zamani kidogo. Unaamini katika dawa za mapenzi hasa zile limpwata kwamba mwanaume anaweza kapewa limpwata akakubali kuoa japokuwa alikuwa hataki kuoa?
Hiyo zipo bwana, wengi tushaona hapa mtaani. Wengi sasa zile pale unajua likibumbuluka lile. Mwanamume umpati tena. Hizo lakini za kufanyiwa mwanamume akuoe zipo wengi, bwana wengi hapa mtaani sisi tushaozesha hapa. Mpaka ngine tumewezesha jana siku ya nani, siku ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo nyingi. Wengine wapo tena hiyo nyingi zinatokea. Limbwate kweli? Mpaka uoe kwa uchawi. Ipo. Sema sasa likibumbuluka dawa zikiisha. Ukikimbia unadhani yani sijui kama tangu utabeba. Urudi tena kwa mwanamke. Yaani ndio ilivyo.
Kwamba mtoto wa Kizanzibari anaweza kama umempiga mwanetu na sisi.
Hamna. Mimi najua wale kana udatari, najua wale wanafanya kazi. Mimi najua wale wanafanya kazi jinsi ilivyo, mtu wake wa karibu. Kwani mimi nataka niulize kitu. Kwani Nasibu akimwoa Zuchu kuna ubaya gani? Kwani Zuchu sio mwanamke?
Zuchu ni mwanamke lakini wengi wanapata picha kutokana na alikotoka, ametoka kwa Zari, kwa Wema, kwa Hamisa Mobetto. Unaona wale kuna utofauti pale.
Ndio hicho ninachokuambia. Wewe unafikiria uzuri. Sasa kwa hiyo unamwona Zuchu yeye ana uzuri, ana haja ya kukaa na Nasibu. Si ndio maana yake? Hamna. Zuchu bwana ana haja ya kukaa na Nasibu tu vile. Si mwanamke. Sasa inawezekana akawa ana uwezo mkubwa wa kumtawala yule mwana. Unajua hamna kitu kizuri kwa mwanamume kama mwanamume anataka alelewe kama mtoto mdogo bana. Sio unarudi mume wako ashafika tangu asubuhi amuone bado una chati tu. Lakini wewe sijui labda Zuchu katoa mwana Nasibu tu kaacha pika kaja baba bibi kamvua shati nini kampa labda soda kamwekea maji au kaoge kwanza nini story nini mpaka mtu anasema da. Unajua ndio maana hata kama unaendesha gari, yani kumloga tajiri sio kumwenda kwa mganga, kumloga tajiri mletee mahesabu yake. Yani ndio sasa da mateva wote yule kina tena ambaye akapigwa bao bwana analeta hela keshi. Basi ikawa muda mwisho nani iko wapi? Debe kashamloga mzee, kumbe hamna. Yaani anametea mahesabu yake anavyotakiwa na anavyotakiwa ile gari inavyoendesha na muda na wakati na hesabu na kamilika vile vile, hajawahi kusema hata siku moja kapigwa bao. Ndio faida ya kumloga nani? Kumloga tajiri. Sio unajua unaweza kwenda kwa mganga na usifanikiwe chochote. Unaona? Ndio sasa kukaa na mwanamke, mwanamume anatakiwa alelewe kama mtoto mdogo, na mwanamke kujifanya mjinga kwa mwanamume sio kama wewe mjinga. Wewe una lako na akili yako, ujaliwe nini maisha yako, maisha yaende. Sasa utakuta mtu unarudi mshikaji wangu long time tangu asubuhi umetoka, lakini muda yani hana hata shughuli na wewe. Ndio kwanza anachezea simu nini. Mfanyakazi ndio maana ukuta tatu wengine wanaingilia wafanyakazi wao. Anamchupa ana nguo, anafua na mfanyakazi wake, hivi maji anakiwa mfanyakazi wake, chakula anatandikiwa na mfanyakazi wake. Mama anachati tu, hana mpango, hamna hata siku ya kumpikia chakula. Mwisho wake sasa atafanya nini? Si mwisho anaamua tu alale naye. Sasa hujui labda Zuchu anakuwa anamchangamkia yule, hata mwenyewe akija, hata kama kuna kitu kilikuwa kimemuuza na feeling kwenye head yake. Zuchu akitokea tu na yule alisikia kimwe anaona anamtoa mawazo yote. Sasa labda umerudi tangu asubuhi mke wako ukimuita ambia nisubiri kwanza namalizia kumwangalia nani hapa.
Mtoto wa Kizanzibari ameleta mahaba bara.
Sio mbaya. Wanaangalia watu wasema sijui maji yanatiwa karafuu, sijui maji yanatiwa iliki. Unajua hamna kitu kizuri katika kukaa na mwanamume kama mapenzi na kumjali. Ndio hicho narudia tena. Kumjali mtu. Sasa sababu tangu asubuhi umetoka huko unakuja sasa unanipa speaker mimi unaongea umerudi hapo jasho. Unafika pale unamkuta mwanamume yani mke wako wewe umeingia ndani unakaa zaidi ya nusu saa hajaingia. Tena anaongea na watu wajinga tu hana mpango wote. Wewe unavyofikiria unaweza kukaa naye?
Kwa ngumu.
Lakini wewe umeingia dakika mbili hata kishavua shati mtu kishakuvua kifungo, kishakuvua dundo, kaoge kwanza. Kishauri kabla ya story anaweza akakupata chai kidogo au akakupa maziwa ya moto, vipi za huko nini. Hata kama ulikuwa na feelings zingine kidogo. Sasa mtu unarudi huko unamkuta mtu naye huku sio muelewi. Mimi sichoweza nikampa heshima zote, labda kwenye kikazi anakuwa kwenye kikazi, labda kwenye muziki, na akiwa labda kama kweli bibi yake, akiwa nyumbani anaamua kwa kinyumbani kwa sababu ile kachezwa kafundwa anajielewa.
Basi kama mapenzi yamekuwa, mapenzi hayachagui nani bana. Hayachagui sijui mzuri, mapenzi mafundisho yanakuwa, na asikudanganye mtu, mapenzi ya uchawi mabaya sana. Akibumburuka. Sasa unamfuga kunguru kwenye tundu, alafu usiku akitoka ujue huyu arudi tena. Kunguru afugiki huyu. Ndio maana yake.
Kwa hiyo ikitokea ni kweli Diamond na Zuchu wana uhusiano, unafikiri Bibi Khadija, mamake Zuchu, atakuwa yupo radhi mtoto wake aolewe na bosi?
Sasa kwa nini tatizo ni tatizo pale hela, tatizo mapenzi. Unajua hapo pesa weka pembeni na mapenzi weka pembeni, vitu viwili tofauti. Unaelewa? Sasa mimi yule sasa kwa nini nakataa sasa? Kwanza wenyewe washapendana wao. Unajua iko system unasema ile ya kizamani, mtu unamchagulia, wewe utaenda kumwona mtoto Asmani kijijini nyumbani huko Gurusi, ndio utakuja naye hapa. Wakati ushampenda mwanamke hapa hapa anaitwa Khadija. Hata ukienda kumchukua, ndio maana zamani watu walikuwa hawakai na wanawake unajua. Unaletewa mwanamke kazaa naye watoto wawili, siku moja anamzisha mama mtoto wawili mmoja anamwacha. Siku ya mwanamke ambaye alompenda yeye. Yeye anamuona mwanamke anamuona makengeza lakini anaona macho kama analembua. Lakini yeye ndo anaona macho anayapenda kichizi. Ona babu makengeza hayo. Ya kwambia wewe vipi babu macho yanaita anasema makengeza. Yaani ndio ilivyo mapenzi kitu kingine tofauti huyo. Hapo wewe unajua mtu anaweza kukuta mtu kakataa watu kibao. Hapo unakuja kwambia mtu aliomuoa unashangaa tatizo nini? Kupenda, ogopa sana kupenda. Kupenda kitu kingine sana. Na
Unamzungumziaje Zuchu kwanza?
Zuchu namchukulia tu msichana mzuri, mwanamuziki mzuri, yuko pale na Diamond wanafanya kazi kikazi, lakini nasikia maneno tofauti. Ikiwa kama kweli Zuchu ni msichana mzuri, akatoka familia nzuri yenye mwelekeo, wamelelewa watoto wazuri wenye mwelekeo. Sasa angekuwa na tabia mbovu asingekuwa kule. Mamake ana uwezo, anajulikana nguru wa mjini. Mamake ni mtu mwenye tabia nzuri. Nadhani kamfunda mwanae vizuri. Hata kama angesema hata angemuoa, ni mwanamke ana uwezo wake, ana sheria zote za kuolewa mtoto wa kike. Ni mwanamke, ana heshima zote, anajua kupika, anajua kufanya kazi, anajua kumhendi mwanamume. Akiolewa sasa anashangaa tu Zuchu, kwani Zuchu ana kitu gani? Si mwanamke kama wanawake wengine. Unajua watu wanachukulia body uzuri. Unaweza kukuta gari baya lakini injini babu haitiwi maji. Haivuji vuji oil ovyo, ni datu mashine, datu Mwanza. Mafuta ukiweka 20,000, mafuta ya 20,000 unafika nayo. Sio unaweka mafuta ya 20 unafika Chalinze hapo, unajaza tena mafuta. Hiyo hamna. Sasa kuna watu wanataka ile mwanamke mzuri nini? Unaweza kukuta mwanamke mzuri kupika hawezi. Yeye anakaa kuchat tu na simu nini nini. Kuna muda mwingine mmepumzika lakini anataka kumpikia hata mumeo mayai. Lakini mimi na imani Zuchu kama Zuchu kafundwa, kachezwa, anajitambua. Umeelewa bwana? Akimoa ni mwanamke anafaa tu. Na yuko katika uwezo wa kipesa. Mtu bana, hamna binadamu mbaya bana kwenye pesa. Mtu yoyote hamna, hata mtu kiwa kiwete, kiwa kipofu, lakini ukiwa kwenye uwezo wewe unakuwa mzuri fresh. Hata ukiwa na kidonda unanuka, lakini ukiwa na hela kidonda hakinuki. Sasa Zuchu ana ubaya gani? Zuchu yuko fresh tu, mimi namuona. Sema tu watu kutokana na Nasibu nyuma alitembea na combat kali, ukimwona kama Sepetu kali, ukimwona Zari mkali, ukimwona yule wa Kenya mkali, Mobeto mkali. Sasa tukana Zuchu ajichubui labda isini au sio mweupe au wana mambo ya ajabu ya kizungu sana, kwa sababu Zuchu yeye ndio maana nakwambia kukua kienyeji yule yuko katika masuala ya kafundwa, akacheza, kafundishwa. Yule paka kupanda kwenye mziki kutokana na kufight maisha tu. Lakini yule mtoto ambaye achuoni yule katulia kabisa. Sio mbaya kumuoa. Kikubwa kinakuja nini? Wanaelewana, wanaenda sawa. Haina ubaya, haina tatizo la aina yoyote hata akimuoa. Big up tu.